Madhumuni ya kampeni hii ni kuwawezesha nyie kuelewa sheria juu ya changamoto ulionayo, kuwawezesha nyie kusaidiwa kutatuliwa matatizo yenu mlionayo. Tumieni siku 10 hizi. Lakini tunawawezesha nyie kuwa wasimamizi wa sheria huko tulipo. Na tunapofanya haya, serikali yenu imeendelea kujiimarisha kuhakikisha kwamba utoaji haki unakuwa ni endelevu kwa Watanzania wote, kila mmoja mahali pake. Katika kipindi kifupi cha serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu Dr. Samia, imefanya mageuzi makubwa kabisa ya kimsingi kwenye sekta mbalimbali zinazogusa sheria, ikiwemo na wizara zenyewe kwa kuziongezea baadhi ya kurugenzi zitakazosimamia sheria na kuwafikia Watanzania. Inakwenda kuangalia dhamira ya makusudi ya kuwasaidia Watanzania kutatua changamoto walizonazo hata katika kupatafuta haki yao ya msingi. Na mimi nataka niwapongeze wana Dar es Salaam. Hakika leo mmejitokeza kwa wingi. Nataka niwaambie kujitokeza kwenu hamjaipoteza siku hii. Mmekuja hapa, mtapata taarifa ya utangulizi wa kampeni hii, lakini tumekuja na wataalamu wa sheria kwenye mabanda yetu yote. Watakaa hapa kwa siku 10 wakijibu na kuelimisha yale ambayo ulikuwa huyajui ili uyafahamu. Kuanzia hapo uweze kujua haki yako ya kimsingi. Ndugu wananchi, kampeni hii ambayo leo inawafikia ndugu zetu wa mkoa wa Dar es Salaam, tunakuja hasa kuimarisha uelewa mpana wa maeneo yenye kero, maeneo ambayo unatamani na wewe pia uweze kusimamia sheria. Na huko ambako imeanza, tumeweza kushuhudia wananchi wengi waliopata msaada huu sasa wanaendesha shughuli zao bila mashaka yoyote.
Tumehakikisha tunafanya usuluhishi na watu wanafanya maridhiano. Tumehakikisha tumewaelimisha watu wawe wastahimilivu pale wanapokutana na changamoto za kisheria. Tumehakikisha kutokana na changamoto tulizozipata na mafunzo tuliyoyapata, tunafanya mabadiliko na tunajenga upya mifumo yetu ya kisheria.
Mheshimiwa, kampeni ya Mama Samia imekuwa ni hatua ya kihistoria katika kuhakikisha wananchi wote wanapata haki bila kujali hali zao za kiuchumi, kijamii au kijiografia. Kwa upande wa Zanzibar, nina furaha kushuhudia kwamba hadi sasa zaidi ya watu 422,000 wameshapokea msaada wa kisheria kupitia kampeni hii. Tumefanikisha kufikisha huduma hii katika mikoa yote mitano ya Zanzibar, ikiwa mkoa wa Kaskazini Unguja, Kusini Mjini Magharibi, Pemba Kaskazini, Pemba Kusini, jambo ambalo linaashiria dhamira ya kweli ya kuhakikisha hakuna anayeachwa nyuma katika kupata haki.